Hema ilikuwa ni wakati fulani Mungu akipenda kuongea na wao, walikuwa wanakusanyika na Mungu alikuwa anawazungumzia. Hivyo kanisa la kwanza lilianza huko na mpaka leo hii kanisa la Mungu linaendelea. Na kanisa sio jengwa ni wewe na mimi, kwamba tumekubali wito wa kuweza kumtumikia Mungu. Wewe uliotoka mbali, ulio karibu, uliotoka karibu, Mungu akubariki kwa kuweza kufika kwako. Kiwepo Musa kutoka Kilelwa, ametoka mbali sana kule mpakani na amefika hapa, maanake pia anamhitaji Mungu na yule mwingine. Mungu awabariki sana. Wacha nilete neno la Mungu, maana muda umeenda sana, tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia siku ya leo, tuweze kupokea. Kichwa cha ujumbe ni juu ya anayekudharau kuna kesho yako. Bwana asifiwe sana. Leo hii anayekuja na hiyo roho ya mtu kudharauliwa ni shetani. Ningependa kuambia kuna mtu mbaya. Mtu ni wa maana sana mbele za Mungu, maana ni mfano wake. Alipotuumba ametuumba mfano wake, na huyu huyu adui ambaye ni shetani huwa anaingia ndani ya mtu na mtu anatumika kama vile umejitoa wewe kumtumikia Mungu. Sasa naye shetani huwa anaingia kwa mtu, anamtumia huyu ili labda pengine atumike kuvunja moyo, kukatisha tamaa na hata pia kukuonyesha kwamba hautaendelea. Bwana asifiwe sana. Katika shamba la Edeni huyo shetani aliingia ndani ya nyoka. Kwa hiyo lazima atafute kifaa ama chombo cha kutumia. Alipoingia katika shamba la Edeni alimkuta mama akiwa ndani ya nyoka, akaja akamdanganya. Kwa hiyo shetani huwa anatumia vyombo atakavyovitumia ili wewe na mimi tuweze kupatikana. Lakini huo ni uongo wake, manake hauwezi kupatikana, nami siwezi kupatikana. Bora tunamwamini Mungu na kumtumaini Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Wacha tusome la Mungu. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 9 verse 9. Tuangalie neno la Mungu hapo. Nitajaribu kukimbia maana naona muda umeenda sana. Leo naona sijui masaa namna gani, lakini yote ni baraka za Mungu. Kitabu cha Mathayo ni 9 mstari wake wa 9 anasema hivi: Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, Bwana, mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi. Naye Yesu naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka, bali wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la kwanza tunapoendelea, Yesu alipokuwa dunia hii, maandiko yanasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, ambapo ni wewe na mimi, ndiye alikuja kutufuata. Na maandiko yanasema wakati Yesu alipokuja kulikuwa na watu wa dini waliokuwa wameshika dini sana, walifuata Torati na sheria za Musa, walikuwepo waandishi, kulikuwa na Mafarisayo na kulikuwa na Masadukayo.
Hao watu walikuwa na imani zao na pia walikuwa na dini zao waliotilia maanani sana kufuata. Lakini sasa Yesu alipokuja alikutana na mtu ambaye alifanya kazi kwenye forodha ama custom. Kama vile pale mpakani kuna custom. Huyu mtu alikuwa ni mtoza ushuru, ama pale sokoni kuna yule ambaye alisimama kwenye lango analipisha watu wakiingia sokoni. Sasa alikutana huyu ambaye Yesu alikuwa anatembea akihubiri habari za ufalme. Akakutana yeye akamwambia nifuate. Yule mtu akaacha shughuli zote na akamfuata Yesu. Wakaenda wakaingia mahali kulikuwa kumeandaliwa chakula. Walipoingia kule wakaanza kula. Lakini hao Mafarisayo, maana walikuwa kinyume na Yesu, walifuata sheria na imani yao tofauti. Kwa hiyo kwa sehemu walitafuta kuwinda, kuwavunja moyo Yesu na wafuasi wake wale waliompenda ama waliomfuata. Huyu Mathayo alimfuata, alikuwa mtoza ushuru, lakini alipoambiwa na Yesu nifuate, wakaingia kwenye chakula kilikuwa kimeandaliwa, wakaketishwa watu, wakaanza kula chakula. Wale watu Mafarisayo wakainuka wakasema, angalia, ameingia kwenye dhambi, kula pamoja na wenye dhambi. Yesu akatambua mawazo yao na fikira zao mbovu. Yesu akaongea akasema, yeye hakuja kwa sababu yenye haki, yeye alikuja kwa sababu yenye dhambi. Yesu hahitaji chochote kile katika maisha yetu, anahitaji rehema. Kama vile alivyoambia, mimi nahitaji rehema. Bwana tu sana. Sasa wale watu walifikiria Yesu kwa kuwa yeye basi amefanya makubwa, ameponya watu, amefungua, amefundisha watu maneno ya Mungu kwa usahihi. Yao walifikiria kwa mawazo yao lazima atembelee kwa watu walio wakubwa, watu wenye haki, watu ambao wanaheshimika, watu ambao labda pengine katika mitaa yao waliweza kupigiwa saluti, waliweza kuheshimika kila mahali. Walidhani ya kwamba Yesu amekuja kwa watu kama hao wenye vitu vya dunia hii. Lakini sasa Yesu akageuza tabia na mawazo yao, akawaambia amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Haleluya! Amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mwenye dhambi atubu dhambi zake. Hakuja kwa sababu ya hao waliojihesabia haki na kujiona kwa sawa, maana dini zao nzuri, wamesimama katika misingi ya dini. Sikiza mpendwa, hata siku ya leo Yesu anavunja misingi ya dini. Kile Yesu anahitaji ni mtu kuokoka. Haleluya! Anahitaji mtu kuokoka. Lakini kwetu siku ya leo kuna sehemu na sisi kama binadamu tunadharauliana, tunakosa kumtambua mtu mwenzetu kwa sababu ya hali tunavyomuona ya mambo ya nje, mtazamo wa nje. Sema mtazamo wa nje. Bwana asifiwe sana. Unamdharau, unaona hafai, hastahili, hajafikia kile kiwango umefika wewe. Halo? Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni roho wa shetani wa kubagua watu na kutenga wengine na kudharau, maana hana maisha mazuri ulionayo wewe, hana gauni nzuri aliyovalia, hana kiatu kizuri, hana boma nzuri, hana maisha nzuri, hana kazi nzuri. Sikiza mpendwa, moto wa Mungu, Mungu hana mipaka, Mungu hana upendeleo. Kuna kesho yako. Leo hii anakudharau, leo hii anakutenga, leo hii anakuona kiatu chini, lakini siku yako inafika. Mungu hana mipaka, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu ataachilia baraka.
Na nini? Leo atakuinua, kesho anakuangusha. Mwangalie Mungu peke yake aliye na jibu la maisha yako nani? Leo tunavunja roho ya Mafarisayo. Yesu ni mfalme wa wafalme, Mungu wa mbingu yote. Ufalme wote ulikuwa mabegani mwake. Sasa walidhani atakuja kuingia kwa nyumba za wafalme, makuhani, waandishi, Masadukayo. Alifikiria anakuja kutembelea manyumba kama hayo. Yesu anahitaji yule wa chini, na ndio maana alizaliwa katika hori la ng'ombe, mahali pana shida, mahali kuna uvundo, mahali kuna baridi, mahali kuna umbo. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili afikie watu wote, kuanzia kiwango cha chini hadi viwango vyote. Ndio maana akazaliwa huko nje, hori la ng'ombe, afikie watu wote. Haleluya. Mwambie mwenzako, mgeukie tu, mwambie kwa mtazamo wa nje unaweza kuniona tofauti, lakini ndani yangu nimebeba utajiri. Nina mafuta ya Mungu, nina mafuta. Wokovu nao haununuliwi kwa fedha na dhahabu. Haleluya. Siku moja nikaitwa, nikaenda na huko Ngong. Kuna jamaa mmoja alikuwa mgonjwa sana, ameugua sana, patie tu mfano. Sasa yule mtu ameshindikana, alinyamaza akawa bubu, haongei. Lakini nawe kutoa ushuhuda hapa tena. Amekuwa zuzu ama kwa lugha nyingine taira. Sasa mate anamwaga. Sasa na ni mtu alikuwa na familia, watoto wawili, alikuwa na gari na duka, lakini mtu amebadilika. Wakampeleka Kenyatta, wanasema labda kuna mshipa kwa kichwa ulio na shida. Kenyatta akashindwa, wakapelekwa Aga Khan. Aga Khan alipopelekwa ukashindikana, akapelekwa Nairobi Hospital. Huko nako akalazwa, kukashindikana. Na watu wanasema labda kuna mshipa wa kichwa unaweza kuwa una tatizo, lakini katika harakati zao za matibabu hawakuweza kufaulu. Sasa alimalizia na hospitali inaitwa Mbagathi Hospital. Mtu akashindikana, karudi nyumbani, karudishwa nyumbani. Hiyo mtu haongei, shati anabadilishwa kila dakika, mate. Hatimaye baadaye wale watu walifika mwisho, wakasema sasa hospitali zote zinazosifika Kenya ni hizo, ni wapi kwingine? Babake alikuwa anauza auze sehemu ya shamba, akaambia na watu tutamaliza shamba. Sasa kuna mahali nataka kuingiza. Mimi nikaitwa huku, huyu jamaa ni mrefu kama Kinoti, hebu simama. They say, alafu ongei. Asante baba. Umekuwa bubu. Alafu mjinga anakaga namna hii. Sasa mimi nikaitwa nikaenda. Tuite pasa Kimana huko Loitoto. Taja muombe. Sasa mimi nikaenda tu. Nilipofika hiyo town nikamwambia nimesimama karibu na building imeandikwa hivi na hivi. Wakaniambia simama hapo. Sasa wakaja na gari yao ndogo, nikaingia tukaenda nyumbani. Jamaa anashinda tu amelala. Akitoka akija, maana anatembea pole pole, hajui kukalia kiti, ni umketishe. Chakula anapewa na mke wake kama mtoto. Tabia imekuwa kama ya yule ndege, mtoto wa ndege. Yeye anafungua kinywa akiona kijiko na chakula na atafuna. Lakini atakaye kuwa hapo hajui kula yeye mwenyewe. Hajui kujilisha. Sasa ndio tukaanza maombi saa 8 mchana. Mimi nataka tuombe na nirudi. Tukaanza kuomba. Kamwambia yule jamaa, yule mtu kumbe alikuwa amebeba msukule.
Mwili uko hapo kiwiliwili, lakini yeye ako shambani analima. Wao walikuwa nafikiri hospitali tu. Hasa tukapambana, tukapambana. Dakika ya mwisho Mungu akamfungua yule mtu. Na furaha ikarudi kwa ile familia. Wakaanza kusema tulitumia 400,000, 450,000 kwa matibabu hajapona. Kumbe ilikuwa mambo rahisi kama haya. Mama shangazi yake hapo, nasikia unasengenyana hapo pembeni, wanafikiri sijui sisikii. Ndio mama Ndomo, huyo jamaa anaitwa Mwangi. Wakasema hivi, wanaambiana wao, mimi nilipomuona yule pasta nilimdharau. Leo hapa ni kazi ya bure tu. Sasa atakuja na gari la nguvu hapo nje. Kutoka Loitoktok. Hey, kumbe Mungu anaweza kumtumia namna hii. Mtoto wetu amepona. Sikuongea. Nikamezea hiyo. Nikajua oh, wanaangalia mambo ya nje. Vitu vya hapa. Eti sijui nini. Sikiza mpendwa. Mimi nikarudi Mwangi akiwa amefunguliwa na furaha ikarudi kwa boma, lakini wao walitarajia kwa mtazamo wa nje, lakini sio kwa ndani. Siku ya leo mpendwa, hata kama una maisha magani, hata kama Mungu amekujalia ukafikia kiwango fulani, kama huyo mama Ndongo aliyetaja na kusema tarajia gari, gari haitoi pepo, hata uvae suti haitingii shetani, hata ukule vizuri haibabai shetani, hata kama utajenga ghorofa haibabai shetani. Kila kinahitajika yule mtu wa ndani, tembea na Mungu, Mungu akutumie jinsi ulivyo, maana vile ulivyo Mungu amekuchagua na anakupenda na ameona unafaa, unastahili. Haleluya! Wewe wa maana sana. Kama atakudharau, wewe usimdharau. Kama atakudharau, usimpige. Kama atakudharau, usimtukane. Mwambie nina kesho yangu. Kesho nakuja. Leo naniona sasa kuna kesho yangu. Haleluya! Mwambie na kesho yangu. Unaniona hivyo? Mwambie natembeaga na upako. Upako unaangusha ngome. Upako unafungulisha anga yangu. Leo nalia, kesho nacheka. Leo nafadhaika, lakini kesho nitashangilia, nitafurahia Mungu wangu. Haleluya! Maana kile kitabaki katika dunia hii nyakati hizi ni watu chuki na kudharauliana. Huyu ana nini huyo? Nitamuita hata kwangu kwenye sherehe, shetani aibisha. Na kanguo kale tu navaaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuja kutafuta wenye dhambi waokoke, si ndio? Haya, tunaenda tusome kitabu. Nasoma kitabu cha Naomba mtumishi wa Mungu John tampa nani? Nataka kuunganisha hii alafu tumalizie. Ni mengi tu nikakwambia. Kitabu cha Esther. Nani mwingine msome Biblia? Ambaye atasoma, patie ndugu, patie nyingine. Na ufungue kitabu cha Nehemia. Nehemia 4. Tuanze na mtumishi Baba John. Kitabu cha Esther 5 verse 9. Na wewe Nehemia 4. Esther 5 mstari wa 9.
Esta 5 mstari wa 9.
Esta 5 mstari wa
9.
Esta 5 mstari wa 9. Tutasoma katika jina la Bwana. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hali, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimuonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti.
Shuka tu.
6. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alizofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmoja wapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbio mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
Ndipo Hamani alipoyatoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yule mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu na ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esther.
Amen. Mungu akubariki sana. Msomaji umenyoosha vizuri kabisa, Mungu akutende mema. Naomba tusome kitabu hiki cha Samuel, Samuel wa kwanza 17 mstari wa 17. Mtumishi pia utaenda kusoma kitabu cha Marko 10 verse 45. Kama umepata kitabu cha Samuel wa kwanza 17 ya 17, alafu kitabu cha Mark 10 verse 45. Na tusome vitabu tumalizie. Huh? Samuel verse 17. Patie na nini mic.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe.
Hebu simama juu. Kitabu tunasoma tumesimama.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi ukaambie na kwa ndugu zako, ukampelekee akida na elfu yao jibizi hizi 10, ukaangalie wa hali gani, kisha uliletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Niendelee.
Usaidie kidogo nafikiri.
Niko verse 19.
Usaidiwe. Ndio tuokoe wakati. Mungu akubariki sana. Mwingine anachukulia hapo. Tumpigie sima makofi mazuri.
Samueli wa ngapi?
Amesoma.
Ngapi?
Ruka kabisa. Soma 38.
Samueli wa ngapi?
Naanza anza 32.
Samueli
Tumeruka Samuel wa kwanza hiyo 17 mstari wake wa 32.
32. 32 inasema 32, 32, 32. Hiyo haina 32, iko na 31, iko na
Daudi akamwambia Sauli, asimie moyo mtu yote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Na akinirukia humshika ndevuni zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa kwa mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vita hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano, na katika kijito cha maji akatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Wafilisti walitazama huku na huku, wakamwona Daudi wakamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenikujia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi naukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo hii nitawapa ndege wa angani wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajua kwamba yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajua kwamba.